Mpenzi mtazamaji wa NMTV Online, karibu sana katika wasaa mwingine huu hapa ambapo ni mwendelezo wa kupata kujua maarifa mbalimbali kutoka kwa watu ambao wana uwezo mkubwa wa kufikiria na kutazama taifa letu kwa ujumla. Ni watu ambao walau wanajua historia ya nchi na vile vile wamepata kuishi katika taifa hili. Naweza nikazungumza kwamba ni watu ambao ni wazalendo. Karibu sana. Mimi naitwa Torinto Manuva. Karibu tuwe sote kuanzia mwanzo hadi atakapofika tamati. Mbele yangu yupo mtu mmoja maarufu kweli kweli, na vile vile atajitambulisha jina lake, alafu tutakuwa tunakwenda moja kwa moja kwenye segment yetu muhimu sana kupata kujua mengi na mengi zaidi. Karibu na uendelee kuitazama NMTV kwa ajili ya kuweza kuelimika mambo mbalimbali. Karibu sana rafiki yangu.
Asante sana. Mimi naitwa ALEX Kajumulo.
Kuna suala zima la akademi za michezo ama shule za michezo, na watu wengi wamekuwa hawafanyi vizuri sana kwenye masuala mazima ya vipaji. Pengine visingizio vikubwa ni kwamba haziko akademi za michezo mbalimbali. Wewe unaona hili swala linahusiana sana na mtu kuto kufanikiwa kwenye kipaji chake kwa sababu hakuna mashule ya vipaji vya michezo.
No, hiyo sio inabidi uangalie kwamba Ulaya wana academy kama Uingereza wapi wana academy, lakini wachezaji wanaocheza huko kwenye mpira, nazungumza mpira, ni weusi. Ukiona wafungaji wote ni Waafrika ambaye wametokea sio academy. Sasa ukiniambia Ulaya huko kama Uingereza wapi, wana hela chungu mzima za kuanzisha mashule na maakademi. Kuna mchezaji gani anatoka kwenye academy? Wengi ni wa South America, wafungaji wote karibu ya ligi nzima ya Ulaya na nchi tofauti tofauti ni Waswahili ambao wametokea huko. So kuna kitu sio academy. Academy sometimes ni visingizio vya kuepuka yale majanga mnayoyafanya, lakini sio academy.
Mtu akigundua ana kipaji, pengine tuchukulie mfano cha mpira, ni kitu gani muhimu sana ambacho wewe unakiona anaweza akakifanya ili kusudi kukuza kipaji chake ama kukitenda?
We kama ni unacheza mpira vizuri sana, una miaka 10, cheza na watu wa miaka 14. Kama ni miaka 10 cheza, kama ni miaka 15 cheza na watu wanaokushinda maarifa na watu wanaokushinda nguvu. Sasa ukitumia maarifa kucheza against wakubwa utaimprove. Sisi kwa sababu kitu nachotaka kukwambia, kuna wakina Peter T, Adam Safi, Sunday Manara, wakina Zamoyoni Mogella, Marota Soko, Madaraka Suleimani, nani, wakina Sanifu Raza, wakina nani, wote wametokea wapi? Kwenye academy. Hamna academy yoyote ambayo wametoka mitaani, walikuwa wanacheza mpira kujituma. Alafu hivyo watu wanasema vyakula vinasaidia. Sisi tulikuwa tunakula sembe, makande, manini, whatever, na mchezaji ametokea kwa wachezaji wa maana. Sio chakula, sio nini. Vitu vingi watu sasa hivi ni rahisi kukimbia kwenye ukweli kwa kuwa na lawama, kwa sababu lawama, kulaumu kwingi kunataka ukimbie kwenye ukweli. Na ukiwa una lawama nyingi ina maana huna solution. Ukiwa na solution huwezi kuwa na lawama. Sasa kitu kikubwa ambacho kama business, mimi nikaenda kwenye nchi ambao watu wanalalamika, mimi najua hapa kuna biashara, kwa sababu hawawezi, wanashindwa. Okay, na nafasi ya biashara. Sasa Watanzania wenzangu, vitu vilikuwa havifai, wanalalamika wote. Akianza kulalamika, analalamika huyu, analalamika huyu. Kwa hiyo njia opportunity hawazioni kwamba ukilalamika ndio opportunity. Wewe kama unacheza mpira kukufuata wewe, kuwa unamlalamikia mwenzako ndio weakness ambayo nitakufuata wewe, kutumia ili nifunge goli, right?